Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Leo tumelifikia tukio jingine katika kuyatazama matukio yaliyoandikwa kwenye Biblia. Tuko katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya pili. Tunakutana na tukio la Yesu kugeuza maji kuwa divai. Yesu kugeuza maji kuwa divai. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha ukuu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Amin. Mpendwa mtazamaji wangu, tunakutana na tukio jingine hapa. Yesu na wanafunzi wake na mamaye wamealikwa katika harusi. Harusi ni watu kuoana, mume na mke wanapooana na kufanya sherehe. Sasa ilikuwa kuna watu wameoana wakafanya sherehe. Yesu na wanafunzi wake na mama yake walikuwa wamealikwa kama ilivyo kawaida watu kualikana katika matukio kama haya ya furaha. Sasa wakiwa katikati ya sherehe, ghafla divai ikaisha. Divai ilikuwa ni kinywaji maarufu sana katika Israeli zamani zile. Kilikuwa kinywaji maarufu sana kwa Wayahudi. Sasa kama hivi katika miaka hii tuna kinywaji kama soda. Kimekuwa maarufu sana, soda imekuwa maarufu sana katika matukio mbalimbali. Wengine wanaweka pombe na kadhalika. Lakini sasa inategemea kila watu wana desturi gani. Sasa ghafla divai ikawa imeisha. Sasa mama akaona watu wanahangaika, oh, tunafanyaje watu hawa, divai imeisha. Ehe, mstari wa tatu nasema hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia Yesu, hawana divai. Sasa Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Tunaweza kufanyaje mimi na wewe? Sisi tualikwa tu, mimi na wewe tumealikwa tu. Sasa unaniambia mimi hawana divai, mimi ninafanyaje? Tuna nini mimi na wewe? Saa yangu mimi haijawadia bado ya kufanya miujiza, haijaja. Lakini Yesu aliposema hivyo, mama akamwacha, akawafuata wale wahudumi wa ile sherehe. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kumbuka Yesu amemwambia mama yake, mimi na wewe tuna nini mama? Mimi muda wangu bado. Lakini mama hakukubali. Moyoni mwake akawafuata tu akasema, Yesu kuna kitu atafanya. Huyu si mwanangu, najua sio mtoto wa kawaida, huyu ni mtu sio wa kawaida. Basi akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza. Mabalasi hapa inamaanisha mapipa. Ni mfano kama wa mapipa yanayowekwa mara nyingi yalikuwa yanawekwa misikitini, misikiti ya Wayahudi, na labda katika sherehe pia yalichukuliwa kujazwa maji na hivi.
Sasa Yesu akawaambia wale watumishi, jazeni hayo mabarasi maji. Jazeni tu mabarasi hayo maji. Sasa fikiria, watu hawana divai, divai imeisha. Yesu anawaambia jazeni mabarasi maji. Kama mimi nisingefanya, kama wewe pia ungeshangaa usingefanya. Lakini cha ajabu hawa watu wakatii. Kwa nini walitii? Kwa sababu mama yake Yesu aliwaambia lolote atakalowaambia nyie fanyeni. Kumbuka Yesu anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Huyu mama anawaambia hawa. Sasa Yesu anawaambia jazeni haya mabarasi maji. Biblia inasema wakayajaza yote. Akawaambia sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Fikiria, wanaona wao ni maji. Sasa anawaambia tekeni mpelekeni mkuu wa meza. Wakapeleka. Ghafla ikageuka kuwa divai. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, maana ndio walioteka yale maji na yakugeuka kuwa divai. Mkuu wa meza akashangaa kweli kweli kwamba divai hii mbona imekuwa njema sana. Akamwita bwana harusi akamwambia, we bwana we, kweli ulijiandaa kweli kweli. Wenzako huwa wanaandaa divai nzuri, watu wakishakunywa basi wamekolea vizuri, ndipo analeta ile dhaifu. Wewe umeleta hii iliyo njema mpaka saa hizi. Hongera, umejitahidi bwana. Biblia inasema mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Kwa hiyo ishara yake ya kwanza Yesu ni kugeuza maji kuwa divai. Penda mtazamaji wangu, kama ilivyo kawaida watu kushangazwa na miujiza, hawa nao wana harusi walishangazwa sana na muujiza huu. Hata mimi ningelishangaa. Kitu gani kilitokea? Kilichosababisha ikatokea? Mama yake anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hili ni jambo muhimu sana. Mimi na wewe mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, hili ni jambo muhimu sana. Mama anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Wanafunzi wakafanya, wale watumishi wakafanya, maji akageuka kuwa divai. Je, wasingekubali kufanya vile alivyowaambia Yesu wajaze yale mabarasi maji, je, divai ingetokea? La, isingelitokea divai. Lakini kwa sababu ya utii, divai ilitokea. Mpendwa mtazamaji wangu, utii huleta matokeo. Usipotii hakuna matokeo. Kila mwenye utii wa neno la Mungu amepata matokeo mazuri na chanya kabisa. Pendwa mtazamaji wangu, usiache kulitii neno la Mungu linapokuja kwako. Mimi sijui linakuja kwako kwa namna gani, lakini lolote atakalo kwambia Bwana Yesu, hebu wewe lifanye. Akikwambia teka maji, jaza haya mapipa maji, wewe jaza. Hujui kitakachotokea baada ya kazi hiyo. Wale watumishi walishangaa kuona maji ghafla yamegeuka kuwa divai nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kwa kifupi, watu wakasherehekea, wakanywa na kula bila shida yoyote. Kila mmoja alirudi akifurahi. Je, umeshafanyiwa muujiza gani kwenye maisha yako baada ya kulitii neno la Mungu? Msubiri kama bado hujafanyiwa. Endelea kusubiri, iko siku moja utapata muujiza wako. Iko siku moja utapata muujiza wako. Miujiza ya Yesu iko mingi. Kitu muhimu ni kulitii neno lake tu. Tii atakalo kwambia. Wakikwambia fanya, we fanya. Hata kama unaona kwa akili yako hili haliwezekani, hii ni kitu gani? We fanya, we fanya. Akili hata kama haikubali, wewe fanya.